Wito huo umetolewa na Mstahiki Meya Baraza la Manispaa Kaskazini A, Machano Fazil Machano, katika mahafali ya chuo cha mafunzo ya Mahadi Shifa Islamic School Kivunge, njia ya Shangani, wilaya ya Kaskazini A, Unguja. Amesema ni vyema wazazi kufuatilia maendeleo ya watoto wao kwa kushirikiana na walimu, kwani kutawezesha kujua namna bora kuwasaidia watoto wao kuongeza ufaulu mzuri wa masomo.
Niwaombe sana wazazi na walezi, tusiache kuwasimamia watoto wetu tukashindwa kuwafuatilia hapa shuleni, ili tukajua nini mapungufu ya watoto wetu na kitu gani kinahitajika hapa katika maeneo ya ulezi. Maana tuamini kwamba kituo hiki tusione cha private kinatulelea watoto wetu vizuri sana. Wao wenyewe mmewasikia wamejieleza vizuri. Wewe mlezi na mzee na mzazi, mtoto wako ukishampeleka shule asubuhi au ukishampandisha garini, kuwa hutopita katika eneo la shule ni hasara kubwa itakayokupata wewe pamoja na mtoto wako. Niwaombe sana wazazi wenzangu, kituo hiki ni muhimu sana. Tufike hapa kujua nini kinaendelea kwa watoto wetu, lakini pia tukubali maelekezo ya kamati ya skuli pamoja na maelezo ya walimu. Niwaombe wazazi, liko jambo kubwa sana hapa limesemwa. Wako baadhi ya wazazi wanashindwa kutoa ada za shule, na bahati nzuri wengine uwezo wanao, si sahihi hata kidogo. Niwaombe wazazi na walezi, ili mtoto wako apate elimu bora, ili mtoto wako apate elimu iliyo bora itakayomsaidia yeye mtoto wako pamoja na wewe mwenyewe duniani na akhera, ni lazima tukubali kufuata maelekezo, maagizo pamoja na maamuzi ya shule ili tuweze kujenga mustakabali mwema wa watoto wetu hawa.
Aidha, amesema watahakikisha changamoto zote zinafanywa kazi hatua kwa hatua ili kuona wanafunzi wanapata elimu iliyo bora.
Changamoto ambazo mmenieleza tutazifanyia kazi hatua kwa hatua. Changamoto gani? Ya kwanza mmetueleza hapa kwamba kuna watoto mayatima na wao wako hapa mnawasimamia. Nataka nikuambieni wazazi na walezi, sisi sote ni mayatima watarajiwa. Mayatima hawa tutawaunganisha na mfadhili maalumu ambaye tuliomuunganisha na skuli ya Suluhia pale Bwereu jana. Niwaahidi walimu na niwape moyo wazazi na walezi, mayatima hawa tutakuja kuwaunganisha na mfadhili wetu ambaye atawasaidia mayatima wanaosoma katika skuli ya Suluhia pale Kidoti Bwereu. Nao vile vile tutamleta hapa aje awasaidie mayatima wetu wa skuli hii ya Shifaa hapa Kivunge Bondeni.
Naye mwalimu mkuu wa skuli ya Mahadi Shifa Islamic School BCT Akida Jumbe amewataka wazazi kuwachunga watoto wao na kuwafuatilia na kuacha kumtegemea mwalimu pekee pindi wanapokwenda skuli ili kumwepusha na vitendo vya udhalilishaji.
Na vile vile natoa hindhari kwa wazazi tushirikiane kutokana na ulezi, kwa sababu ulezi ukautazama ni mdogo sana. Kwa hiyo tunawahamasisha wazazi waje kuwatizama watoto wao, wasikae mpaka kajisahau mpaka tuwaite, isipokuwa waje tu kuwatizama watoto wao, watusaidie. Kuna mengi yanatokea. Tukitizama katika siku hizi ni siku ambazo tunaelekea katika siku za udhalilishaji. Kwa hiyo mzazi we mwenyewe unatakiwa kwanza umchunge mtoto wako na kumwangalia, usimtegemee mwalimu peke yake. Sisi walimu ni walezi, lakini na mzazi ni mzazi. Kwa hiyo tushirikiane katika mambo ya udhalilishaji. Mtoto anapokuja lazima unamuhoji kafanya nini skuli, na sisi huku tunajitahidi kumuhoji. Alafu vile vile tunakuombeni wazazi, epusheni watoto kuwapa vipambo vya hanasa vinavyovutia kutokana na majahili ambayo tujalia katika skuli yetu.
Wale ambao wana uwezo wa lolote lile, sawasawa fikra ya kiakili, fikra ya kimali au kutoa hata chochote kile, basi tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa na washogee katika kituo hichi ili waangalie zile ambazo Hatua tunazochukua kwa watoto wetu mayatima na wale ambao hawajiwezi. Pia hii ni mahadi ambayo imechukua mkondo wa mahadi, inaitwa Mahadi Shifa, imeshapata usajili vile vile, nayo inawasomesha watu kwa rika tofauti. Tuna wazee hapa hata miaka 80 basi wanasoma hapa katika Mahadi Shifa, na wao vile vile tumewasukuma katika kila hali njia au katika kila hali. Kwa hiyo tunaita jamii watu weze kutupa msaada wao wote ule, hatukatae hata iwe ni fikra. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vilevile msoma risala katika skuli hiyo amesema anakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa bajeti ya chakula kwa wanafunzi na jamii kutoungwa mkono na wadau wa maendeleo, jambo ambalo linarudisha nyuma jitihada za skuli hiyo.
Mgeni rasmi, hakuna anayepinga ndani ya mafanikio kukosekana changamoto. Kwa muktadha huu, tunasikitika kusema kwamba ndani ya skuli yetu tunakabiliwa na changamoto kadhaa ambayo kwayo hurejesha nyuma jitihada zetu katika nyanja mbalimbali. Tukianza na changamoto kubwa ni suali la ada ya malipo, ambapo kuna wale wanaochelewesha malipo, lakini pia kuna ambao hukatisha malipo moja kwa moja kwa kitendo cha kuwaondoa watoto wao. Hali hii hupelekea kuwa na ufinyu mkubwa mno katika bajeti kama kuwalipa dereva wa gari, kulipa posho la walimu, lakini pia kuwa na uhaba wa bajeti ya chakula kwa wanafunzi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna changamoto pia ya kukosa kuungwa mkono na jamii pamoja na wadau wa maendeleo katika jambo muhimu sana la kuwasomesha watoto yatima ambao tunao katika skuli yetu. Ni ukweli usiofichika, kusaidia kusomesha yatima ni kitendo cha kiungwana kufanywa na mtu yoyote, maana sisi sote tunaishi na yatima watarajiwa.
Nao wazazi wa wanafunzi hao wamesema walimu wamekuwa wakiwasomesha vizuri kwa kuwashughulikia watoto wao, wamekuwa na mabadiliko mazuri na kuwataka wazazi wenzake kushirikiana na walimu kulipa ada iliyopangwa ili kuendelea vyema na mustakabali wa maisha.
Na kuhusu masomo ya madrasa yetu hii au shule yetu hii ya Shifa, wallahi thumma wallahi ni mazuri kweli kweli. Maana mtoto kwa kila hatua, kwa kila siku, basi utaona tayari mabadiliko ya kielimu unayaona kwake yeye mtoto. Kwa ufupi, hakuna mtoto mgumu hata mmoja, kwa mujibu au kwa namna walimu wa hapa wanavyowasimamia watoto na kuwashughulikia. Yaani ile mwaka wa mwanzo KG1 au nasari mwaka wa mwanzo, mtoto anajua kujieleza, anajua kuandika, anajua kusoma. Yaani mimi mwenyewe wanafunzi wangu au mtoto wangu siamini kwa hatua mpaka sasa hivi aliofikia. Anaweza chochote kinachompa yeye anaweza kukisoma hali ya kuwa yuko katika ngazi ya maandalizi. Wito wangu kwa wazazi wenzangu, tushiriki kikamilifu kuwashughulikia watoto wetu, kwa sababu sisi ndio vyanzo kuweza kuwafanya wale watoto wawe wazuri au wawe wabaya, kwa sababu yeye mwalimu ana muda mchache tu kumshughulikia yule mtoto hapa, lakini muda mwingi wa ufuatiliaji basi unao wewe mzazi na kumsimamia. Vipi umsimamie mtoto ili awe vizuri katika masomo? Na sisi wazazi tunaomba au naomba wazazi wenzangu tushiriki sana katika, tusiongojee kuitwa kama hivi tulivyokuja leo, tuje wenyewe tu tuangalie maendeleo watoto wetu, kwa sababu watoto na changamoto nyingi. Inawezekana kwa mtoto wako, mbona yuko chini, kumbe binafsi yeye mwenyewe hufuatilii huko shule changamoto zipi anakumbana nazo, wala huko mtaani inawezekana wewe mwenyewe humshughulikii. Sasa naomba wazazi wenzangu tuwashughulikie watoto wetu, tufuatilie hapa shule maendeleo ya watoto wetu, ikiwemo kulipa ada. Tuko wazito kweli kweli wa kulipa ada kwa watoto wetu, hata tuna uwezo, sijui kwa nini tu. Sasa naomba wazazi wenzangu tuwe makini juu ya hili ili tuwezeshe hii shule yetu, watoto wetu wafundishwe vizuri na waendelee vyema na mustakabali wa maisha yao.
Malipo Bamanga anatoa pesa yake mfukoni, anawalisha watoto yatima na aliokuwa si yatima. Kwa maana hiyo, naomba serikali yetu, Hussein Ali Mwinyi, tunakuomba sana, tunakuomba utushughulikie Shifaa Islamia, upite kwa jitihada zote, tunakuomba utusaidie.
Tufuatilie maendeleo ya watoto wetu kila baada ya wiki moja, Tuje hapa tusikilize maendeleo, changamoto mbalimbali.
Nikiripoti ni mimi Swaila Mchi.